Bwana mzee wangu, furaha ni nzito kufuzu nusu fainali kwa kile ambacho kilikuwa kikizungumzwa nyuma.
Yeah.
Mnaishia robo na mkaitwa mwaka robo. Ubingwa ushindi huu unamaanisha nini kwenu kwa furaha ambayo mko nayo?
Hii kwanza wacha tumshukuru Mungu. Mungu ukimwomba anajibu. Na hatimaye dua zetu sasa zimejibiwa. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Na hiki ndio ilikuwa kikwazo kikuu cha watu kutudharau. Na hii tunaonyesha tu kwamba tumewasha azadi wapi tunaenda. Hii hapa ni mwanzo tu. Tumewasha taa kwamba ni wapi tunaenda. Sisi ndio tuliapa kwamba hili kombe kwa mara ya kwanza litatua hapa Bongo kwa kutumia Simba. Kwa hiyo sasa ndio tunaenda sasa. Ndio tunaenda sasa. Yaani huyu tumemtonosha. Ndio maana kwa sababu watu walikuwa wanasema penalty hamjui kupiga, tukasema anyway, tukawapiga mbili, tukawapiga mbili. Hapo tukasema tulieni kwanza. Tukawapigia mpira kawaida tu kwanza, twendeni kwenye penalty tuwaonyeshe kwamba na huku tunaweza. Then yani kumbe penalty sio kazi. Penalty kulaka ni hivi tu. Hii huku.
Kombe tunalitaka. Kombe tunalitaka.
Hii jezi.
Wakikataza tunaiba. Kombe tunalitaka. Walisema mechi zano watazicheza mechi zenu, lakini unawaambia nini sasa?
Tunawakaribisha sana waendelee kuzicheza, na hii wamecheza imewashinda. Kwa hiyo waendelee kuzicheza hivyo hivyo, na sisi tunapenda. Unajua ile ubaya ubwela ile ina mambo mengi ndani yake. Ina mambo mengi. Ubaya! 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 Ah! Hebu cheza kama Kamara, cheza kama Kamara. Pa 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 pa. Tena mara ya mwisho. Pa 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 pa. Simba! Ubaya, ubwela, ubaya, ubaya.
Bwana, furaha ni nzito, furaha ni nzito ambayo haiwezi kuzuilika, lakini jambo kubwa ni kufuzu nusu fainali ambayo mlikuwa mkizungumza sana kuhusiana na robo fainali.
Yeah. Yeah.
Wanasema mmecheza na mtu ambaye ni dhaifu, anawapelekesha kwa kile ambacho mmekipata. Wewe unawaambia nini?
Okay, wacha tujikumbushe kidogo. Mwarabu kama huyu huyu, size hizi hizi, hizo hizo alikuja hapa, watu wakakukuruka, wakaruka, wakaruka.
Saizi hiyo hatua ipi?
Sasa na sio robo finali hiyo, hiyo ni hatua ya vidudu huko chekechea huko. Watu wakarukaruka hapa, wakarukaruka, wakafanya na mambo mengine tuwasamee. Lakini mwisho wa siku wacha niseme hivi, leo nimempongeza sana kocha. Unajua kocha mzuri ni yule anayetega na masikio pia. Mashabiki tulizungumza kwamba Ateba sio kwamba ni mchezaji mbaya, ni wa kwetu, lakini imefikia kiwango ambacho mpira kwa muda umemkataa. Tukamwambia kwamba okay, sogeza mkwala pale mbele, huyu Ateba acha apumzike. Lakini tukamwambia huyu Ngoma huyu akicheza akicheza, ikifika muda fulani mpumzishe, weka vijana pale. Lakini kocha ameenda vile vile, wala hajapepesa macho.
Watu walisema nani Pimpin Kamara ametoka injury na kile ambacho kilitokea kule ndio hichi ambacho kimetokea hapa. Pengine Kamara anaenda kudhihirisha ni ubora wa kiasi gani kwenye michuano yetu hii na kwenye ubora wetu wa ligi.
Kwanza huyu Kamara kumzungumzia ovyo ovyo mtaani tunamkosea heshima, ujue sio adabu. Unaweza ukakamatwa ukafungwa. Umeona pale, unaweza ukafungwa. Lakini anyway, ngoja tuachane na Kamara kidogo, tutumie jina Pinpini ili tujitetee Spiderman. Kwa hiyo niwaambieni hivi kwamba huyu Kamara, yani mchezaji bora anatoka injured, hapo pale bado anaumwa yule, hajapona yule. Hajapona yule, anaumwa. Sasa pale anaumwa ndio amefanya vile. Wewe jiulize, huyo mtu kapona yuko fiti nganganga. Baba, hivi kwanza umeiona ile? Umeiona ile? Yaani ile unaambiwa baba hii huko.
Kuna namna ambayo unaweza kumfananisha na golikipa hapa kwetu Tanzania?
Bwana ni dharau. Maana kuna golikipa mmoja nilikuwa nawaza kwamba anaweza akaleta upinzani. Sasa alinishusha azi siku moja. Yaani mtu mpira ndio unaanza. Yaani mtu anauguza tu mpira pa, anaweka pa goli. Mtu anawambala wambala hivi kwenye goli. Of course siku ile nikamshusha azi. Yaani wewe mpira ndio unaanza, goli ile sijawahi liona duniani.
Alifungaga Ibrahimovic, alifunga mbele pale ya mstari. Akaja akafunga Ronaldo mbele ya mstari. Yeye akafungwa huyo golikipa huyo. Akafungwaga goli, yani limeanzia tu pa goli. Hapana, huyo sasa kwa wengine wote unamlinganisha na nani sasa? Okay, nimekumbuka sawa. Unaweza ukamlinganisha na labda Neuer kipindi kile hajastaafu timu ya taifa. Labda Neuer na De Gea enzi zile za hivi saizi nilikuwa naongea na mabwana pale wazungu wazungu, nilikuwa wamekuja kufanya nini? Kumbe mawakala wa Man U wanasema bwana timu inapata tabu huku.
Ah, bwana.
Inapata tabu.
Wanasema kipimo kizuri kilikuwa ni kipimo cha dabi ya Kariakoo, na pengine ndio huenda kingewasaidia baada ya matokeo yale ya nyumbani AL MASRI. Hiki mlichokipata unawajibu nini Young Africans?
Kwanza hiyo mnaizungumzia hiyo dabi hiyo. Nataka ni wakanseli watu wanasemaga Simba ilikimbia dabi. Ngoja niwaambie kitu. Mtu kaja nyumbani kwako, si ndio? Kagonga hodi, oya nataka niingie ndani. Umemzuia kakaa nje. Sawa basi tumesema utakapokuwa tayari kuturuhusu tuingie ndani, basi tuje. Tena hataki tena kuturuhusu. Aka, okay, tumeita labda wazazi wake, bwana nyie wazazi tuambieni hawa mtu anatuzuia kuingia ndani. Wazazi wakasema tunawapangia tarehe sisi ndio muingie ndani humo. Alafu nani atoke mwanaume? Unaelewa? Wanaogopa.
Opa.
Wanaogopa.
Bali kushukuru sana.
Wanaogopa. Wanaogopa.